Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tu.
Azam. Kafu.
Kafu, nazungumzia Kafu. Azam anachukua kwa Kafu mara moja tu baada ya kuonekana it was a clear interception.
Sawa, Kafu alirudia mara moja. Hiyo maana yake nini? Maana yake nini?
Maana yake wanaficha ushahidi wa waziwazi ambao ulikuwepo wa tukio la Yusuf Kagoma ambalo tukio lile limewavunja moyo wachezaji, morali yao ikawa down baada ya tukio. Lakini baada ya kupewa kadi timu ikawa bado ina moto ule ule, tukawapelekea pumzi ya moto. Refa akaona hawa jamaa mechi hii wanashinda hawa. Tumepata set piece, it was almost about 35 meter from the goal, mita 35 imepigwa mpira na Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala akafunga. It was a clear goal. Everybody, kila mmoja ameona, dunia imeona, Afrika imeona, ni clear goal.
Sawa, goli la
Lazima refari wa mchongo akaamua kusikilizia, bwana sikilizia wakubwa wanawaambiaje? Dakika 10 amekaa sikiliza wakubwa wanamwambiaje? Watu wewe sikiliza, hilo sio goli. Unaelewa? Refari akakataa goli halali. Waliotoa ushindi jana kwa Berkane ni ile safu ya pale juu. Huo ndio ukweli, kwa nini kataa?
sawa, lakini dokta, unaona kabisa kwamba hata nyinyi mlipokwenda South Africa kuna baadhi ya matukio kwenye mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch VAR iliwasaidia.
Hapana, usitaki kubalance story. Simba jana ilikuwa ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa Simba ambayo kaonewa. Kwa hiyo usitaki kubalance story. Simba hajabebwa kimataifa ila ameonewa jana. Ni sawa na mimi hapa Dr. Mohamed Hamisi niende nikachinjwa pale mahakama kuu mbele ya hakimu, mbele ya jaji, alafu mtuhumiwa achiwe huru. Ndio kilichofanyika jana. Sisi Simba tuko next level. Level yetu ni kubwa. Jana baada ya mechi nimeongea na Mamadou Lamine Kamara, nimeongea naye akaniambia, my brother, yes, yes, ameniambia doctor, don't mind, don't, yes, akaniambia don't mind, you have a very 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 good team, you have the best team, na nukuu, you have the best Madu, maneno ya Mamadou Lamine ya Kamara, mtafuteni.
Yule kiungo wa Berkane. Au ulikuwa unaongea naye? Anakwambia wewe team.
Akaniambia this team I see far, the next season you are going to be African Championship. Hayo maneno ya Mamadou Lamine Kamara, sio mimi.
Sawa dokta, mmerudi mjini sasa, kwa maana kwamba tumetoka visiwani Zanzibar tumerudi Dar es Salaam. Mna kipi ambacho sasa mnaweza mkawatambia Yanga kama ulivyosema mwanzo? Si ndio watani zenu hao?
Watambia nini?
Kuwatambia kwamba kwa sababu kilichokuwa kinatarajiwa ni kwamba mtauchukua ubingwa. Sasa wao ubingwa hamjabeba, maana yake wataona hakuna mnachowatisha.
Na wanaona kama mmelevo aggregate kwamba wote mmefika finali.
Nisikilize. Sisi Yanga cha kuwatambia Yanga kipo.
Kwamba hata medali na wao wanazo. Kipi?
Simba Sports Club kwa manufaa ya Watanzania wote milioni 61 ndio timu ambayo imeweka rekodi kucheza fainali mara mbili mashindano ya kafu. Kama kuna timu nyingine hiyo itaje.
Hebu elewesha vizuri.
Simba Sports Club, nisikilize mwandishi. Simba Sports Club ndio timu pekee imetengeneza rekodi kubwa, the best record forever kwa vilabu vya Tanzania kucheza mashindano ya kafu mara mbili ya fainali.
Finali.
Simba ya kwanza mwaka 1993, ya pili jana wao walikuwepo.
Ya kwanza.
Narudia tena rekodi nyingine hiyo ya kwanza. Rekodi ya pili, Simba Sports Club ndio timu pekee ya Tanzania ambayo imetengeneza rekodi ya kucheza fainali ya kafu kombe likiwa uwanjani. Uongo?
Sawa bana dokta.
Uongo?
Dokta sawa, sawa.
Na mimi nimeliona. Wewe fainali ya kafu ya Yanga kombe uliona uwanjani?
Dokta mwaka 93.
Jibu swali. Fainali ya kafu ya Yanga juzi kombe uliona uwanjani?
Au silichezwa ugenini finali.
Ya hapa.
2020.
Hapa alikuwepo kombe.
Sasa hizo ndio rekodi.
Hapo mmelileta nchini.
Hizo ndio rekodi. Unaona vizuri? Kwa Yanga mazuri yote ya nchi hii, wa kwanza Simba.
Sawa.
Mwaka 1965 baada ya miaka 4 ya uhuru wa Tanzania bara, ligi hii ya soka Tanzania bara ilianzishwa. Unaona vizuri? Taifa Cup. Bingwa wa kwanza wa taifa hili alikuwa Simba Sports Club mwaka 1966. Timu ya kwanza kuvaa viatu Simba, timu ya kwanza kuvaa jezi Simba, timu ya kwanza kusafiri na ndege Simba, timu ya kwanza kuvaa nguo Simba. Wao walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana tukawaita gongo wazi. Waulizeni jikiaje mazuri la mpira nchi kaanzisha Simba.
Sawa dokta, mpe.
Hata Kombe la Afrika hapa Tanzania, timu ya kwanza kuchukua itakuwa Simba Sports Club.
Sawa. Dokta, mwamuzi wa fainali ya mwisho ya jana Dahame Beida ni miongoni mwa waamuzi watano ambao kutoka Afrika, waamuzi watano tunadhani unafahamu, ambao wameteuliwa na FIFA kwenda kuchezesha kombe la klabu bingwa la dunia. Maana yake mpe maua yake yapi ambayo yalikufurahisha jana kwenye mchezo wa jana wa fainali?
Kocha mzuri jana kacheza kwa maelekezo.
Refa wa jana hana sifa hata kuchezesha Dr. Mo Cup, hana sifa hiyo.
Alichezesha fainali ya AFCON yule.
Nakwambia hana sifa hata kuchezesha mashindano ya Dr. Mo Cup, hana sifa hiyo.
Lakini Afrika wamechukuliwa watano, yeye akiwemo.
Yanapendekeza mabosi wake. Mabosi ndio huwa wanapendekeza. Mabosi ndio wanapendekeza. Refari wa jana amefanya maamuzi mengi ya hovyo ambayo yameondoa kwenye hadhi ya kuwa refari bora duniani na Afrika. Huo ndio kweli.
Wameanza kurejea na kwa mbali unamwona Elia Mpanzu akiwa yupo hapa na ulinzi mkali. Huu ni msafara wa wachezaji, lakini pia wanasimba wenyewe Elia Mpanzu, Mohamed Hussein wapo hapa, lakini pia kama ambavyo unatazama, huu ni msafara mzima wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Musa Pinpin Camara yupo hapa, Awesu Awesu, lakini pia Valentino Noma yupo hapa, Chasambi Ladaki, Aishi Salum Manula, lakini pia ukimtazama kwa mbali Mzamiru Yassin Kiungo Punda naye ni miongoni, Aishi Salum Manula yupo hapa, lakini pia Leonel Ateba Mbida yuko hapa, lakini pia kiungo wa ball anaitwa Fabrice Luamba Ngoma yupo hapa, lakini pia Jean Charles Ahoua naye ndo kama ambavyo namshuhudia hapa, safara mzima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yupo pale Ateba, lakini pia yupo hapa Chemaloni Fondo, wachezaji wazima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unaendelea kuwashuhudia hapa, kama ambavyo unaendelea kuweza kuwaona hapa. Msafara bado unaendelea, msafara bado unaendelea hapa. Kwa mbali namuona Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja wa timu, lakini pia yupo Kibu Dennis Prosper Mkandaji, unamuona kule, pasipo kumsahau Dr. Mohamed Hamis naye ni miongoni mwa watu ambao wapo hapa kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja wanapata Kibu Dennis Mkandaji huyo hapa, Kibu Dennis Mkandaji kama ambavyo unamshuhudia, lakini pia benchi la ufundi ndo kama hilo, lakini pia Yusufu Kagoma huyu hapo akiinamisha kichwa chini, bila shaka ni kuweza kuhakikisha kwamba anatoa shangwe, lakini pia anajiuliza vipi hili shangwe tungekuja na ubingwa ingekuwaje? Huyu ni Yusuf Kagoma, lakini pia yupo hapa wachezaji kadhaa kaza kaza wekundu wa Msimbazi Simba. Bado naona msafara ni mrefu, lakini pia shangwe ni kubwa sana kwa hawa mashabiki, lakini pia wachezaji na benchi zima la ufundi. Kama ambavyo unazidi kutazama, kama ambavyo unazidi kuona Wesu wa Wesu yule pale akiingia ndani ya gari, Captain Pacho, lakini pia Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther huyo hapo, kama ambavyo unazidi kumshuhudia kwa ukaribu zaidi kupitia Sanga TV. Lakini pia ukiendelea kutazama, huu ni msafara mzima, msafara wa wekundu wa Msimbazi Simba, msafara ambao umeweza kutia nanga mpaka hapa katika visiwa hivi vya ardhi ya Dar es Salaam. Lakini pia kwa mbali wanashuhudia jinsi ambavyo mashabiki wameshuhudia hizi shangwe, lakini pia vibe zote. Bado kocha ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hajaweza kupita hapa katika huu msafara. Lakini pia yule pale ni management ya uongozi wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unazidi kutazama, kama ambavyo unazidi kuona, kama ambavyo unazidi kushuhudia, kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja wanapata kile kitu ambacho wanapaswa kuweza kukipata. Lakini kwa mbali tunaona shangwe na vibe zikiwa kubwa, lakini pia tunazidi kutazama jinsi ambavyo msafara huu ukiwa ni mkubwa, lakini pia baadhi ya wachezaji, benchi la ufundi, gari la Simba ni Hapo kama ambavyo unazidi kutazama lakini pia hajapita kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, msemaji Ahmed Ali naye hajaonekana katika huu msafara ambao unazidi kuonekana hapa. Basi moja kwa moja tuweze kutazama, tuweze kuona, tuweze kushuhudia huu msafara wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bado shangwe ni kubwa, bado vibe ni kubwa, bado watu wamejitokeza kwa wingi sana kuweza kushuhudia, kuweza kutazama, kuweza kuanikiza ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa mbali kule kama ambavyo unazidi kutazama kuna vurugu ambazo zinazidi kuendelea. Shabiki wa wananchi akiwa anaonekana kama kuna sintofahamu hapo. Bwana, hao ni nini ambacho kinaendelea hapa? Shabiki wa Yanga ambaye ameingilia hizi mapokezi ya Simba Sport Club hapa katika ardhi hii ya visiwa au bandari ya Dar es Salaam. Tunazidi kutazama, lakini pia tunazidi kushuhudia kwa ukaribu kile ambacho kinaendelea hapa kutokea hapa katika viwanja vya bandari ya Dar es Salaam. Bado kigoma cha King Faida kule kikiendelea kulia, kikiendelea kuwamaanisha au kuonesha shangwe, lakini pia vibe ni kubwa kupitia hapa katika ardhi ya Dar es Salaam.